Mtazamaji, unaweza ukaona kweli hawa watu wanaimba. Jamani, mnaimba. Nimewapenda sana, ama kwa hakika wanavutia kweli kweli. Ukitazama hapa mtazamaji, utaona kuna wakongwe, kuna vijana, kuna mabinti. Lengo ni moja tu, ni kufanya kazi ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji. Na mimi hapa nimevutiwa na mabibi zangu au mababu zangu. Nitembee hapa kwenda kwa babu huku ambaye nimemwona alikuwa akiimba kwa uzuri kabisa. Babu, shikamoo.
Marahaba,
Habari za asubuhi.
ni nzuri.
Unajisikiaje kuimba kwaya hii ya Chato Central?
Yaani ninapokuwa nikiimba katika kwaya hii najisikia amani sana. Alafu isitoshe ninapokuwa naimba na wajukuu zangu, wamo wengine ni wajukuu kabisa, wengine ni watoto. Yaani wanakuwa wananitania kwa sababu ya besi yangu ni nzito sana. Ninapokuwa nikiimba wananiita mzee wa kuzika.
Jamani, mzee wa kuzika, ili jina unalifurahia ama unalichukia?
Nalifurahia sana kwa sababu wanavyokuwa wananiita hivyo nami nafurahi, na ninavyofurahi naongeza siku, ndio maana sizeeki.
Amina, punga mkono unayeita mzee wa kuzika, yule kijana anayemtania babu. Jamani, wajukuu wa babu, mnaomtania babu mnamuita mzee wa kuzika.
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Paul.
Kwa nini uliamua kumuita babu mzee wa kuzika?
Niliamua kumuita babu mzee wa kuzika kutokana na sauti yake ya bass kuwa nzito sana.
Ama kwa hakika kwa nimejifunza mengi sana kutokana na sifa yako na jina lako kuwa hivyo hivyo. Unaimba sauti ya ngapi?
Mimi ninaimba sauti ya kwanza.
Kwa nini wewe babu asikuite mama wa kufufua?
Sijajua.
Amina, ubarikiwe sana mtazamaji, kama unavyoona kuburudika, kama ni ukiwa ndani ya Yesu unazidi kufurahia na kufahamu mengi zaidi, na hivyo hautazeeka. Nirudi hapa kwa babu tena. Babu, unaona ukiacha kuimba kwaya ni kipi ambacho kitakacho kupungukia katika maisha yako?
Yaani ninahisi nitakapoacha kuimba kwaya yawezekana nikazeeka haraka sana. Isitoshe yawezekana hata na sura ikawa kama ya mzee wakati mimi bado najiona kijana. Kwa sasa tangu nimeanza kuimba leo nina umri wa miaka 60. Sasa shangaa kuona kwamba mimi naonekana kama kijana lakini umri wangu ni miaka 60. Asante.
Jamani, amina kwa babu. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapa tutajifunza mengi zaidi. Kuna vijana na hapa sasa naingia kwa kijana, kwa binti. Mambo vipi?
Safi mzima.
Mi mzima. Unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naitwa Tabitha Joseph, naimba sauti ya kwanza.
Unaweza vipi kugawa muda wako wa kazi pamoja na muda wa kufanya zoezi?
Kwanza namshukuru Mungu. Natumika kwanza, baadaye nakuja kumtumikia Yesu pia.
Amina. Kuna rafiki yangu tena mwingine hapa anamtafuta kijana mzuri kabisa, nilimuona mahali fulani. Huyu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Iveta Bahati.
Nimepata habari kwamba wewe bado unaishi nyumbani. Sasa muda ule wa zoezi unapofika na mzazi amekupatia kazi, hiyo changamoto wewe unaitatua vipi?
Cha kwanza mamangu ni Mkristo na yeye pia ni mwimbaji wa kwaya.
Haleluya jamani, mama punga mkono. Amina.
Kwa hiyo inapofika muda wa kuja kwenye mazoezi ananiruhusu tu ikiwa nimemaliza kufanya kazi zangu na kuja.
Amina. Ni kwa nini uliamua kuimba kwaya ya kanisa na si ya vijana?
Kwa sababu kwaya ya kanisa naona ina utaratibu mzuri, tunapoingia vijana kuimba humu inatulea vizuri.
Jamani, ewe mzazi ambaye hutaki kumruhusu mtoto wako kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, kubali kumtoa na yeye atatengenezwa, kwani amekubali kujiunga na kundi hili kubwa ili aweze kulelewa vizuri katika malezi ya Mkristo. Mtazamaji, kabla hatujaendelea tuweze kupata wimbo mmoja na kisha tutaendelea tena kupata mengi zaidi kutoka kwa kwaya hii ya Chato Central.
Ndoa ni agizo la Mungu wetu aliloliweka tangu hapo mwanzo. Mume na mke wataacha wazazi na kujenga familia yao moja. Bwana Mungu akaona siyo vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia na msaidizi wa kufanana naye maishani. Bwana Mungu akaona siyo vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia na msaidizi wa kufanana naye maishani. Sio wawili tena bali mmoja, mmetimiza agizo lake Mungu. Ndoa yenu na ikajazwe furaha, mfanyeni Bwana Mungu kuwa wa kwanza. Bwana Mungu akaona siyo vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia na msaidizi wa kufanana naye maishani. Bwana Mungu akaona siyo vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia na msaidizi wa kufanana naye maishani. Nasi sote tunaoshuhudia maharusi hawa wanapoungana, wito wetu sisi ni kuwaombea waijenge familia yao bora. Bwana Mungu akaona siyo vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia na msaidizi wa kufanana naye maishani. Bwana Mungu akaona siyo vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia na msaidizi wa kufanana naye maishani. Wa kufanana naye maishani.
Kwambia awali, hiki ni kipindi cha Karama na Uimbaji, na kama ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo, umeweza kuona binti ambaye yeye ameamua kujiunga na kundi hili kubwa ili aweze kulelewa kiroho zaidi. Na wimbo huu ambao wamemaliza kuimba ni wimbo unaohusu ndoa, na hivyo moja kwa moja kijana huyu anakaribishwa kwenye ndoa. Kijana, karibu. Jamani, wangapi tunamkaribisha binti huyu? Karibu sana kwenye ndoa. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha na hapa sasa natamani kuzungumza hapa na habari za asubuhi.
Nzuri.
Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu.
Hizi nguvu za kumwimbia Mwenyezi Mungu ukiwa mzee unazipata wapi?
Kwa ujumla, kwa kweli ninamshukuru Mungu. Niliamua kuamua kuimba, lakini ndiye anayenitia nguvu. Ninapofikia muda wa kuja kuimba, kwa kweli ninajisikia kwanza amani, na hata shughuli zangu ninapokuwa nazifanya unakuta ninamtanguliza Mungu kwa njia ya uimbaji. Hata nikiwa niko pale kwenye shughuli zangu huwa ninapenda sana kuimba.
Amina. Ni kwa nini uliamua kuchagua kwaya hii ya Chato Central na si kwaya nyingine?
Hii kwaya kwa sababu ni kwaya ya kanisa, niliamua kujiunga na hii kwaya ili tuweze kukomaza hata tunapokuwa na vijana wetu kanisani, tuweze kuwasaidia ili waweze kuwa na maadili mazuri.
Amina. Natamani nizungumze na mwalimu wa hii kwaya. Mwalimu, popote pale ulipopunga mkono. Mwalimu, yuko hapa karibu yangu, tena ni kijana kabisa. Shika maiki hapa. Habari ya asubuhi.
Njema kabisa.
Ni kwa nini uliamua kutumia utunzi wa note ni kufundisha kwaya hii?
Mfumo huu ni mzuri na kwaya hii ilifanikiwa kuhama kwenye mfumo wa ule ambao umezoeleka, mfumo wa kuimba kawaida, na kuhamia kwenye mfumo wa nota baada ya kupata walimu ambao wanajua mfumo wa nota. Kwa hiyo tunafurahi kuwa katika mfumo huu na wanakwaya wanaupenda. Kwa kupitia hilo tuliamua kuhama kutoka kwenye mfumo ambao hata kanisa aliukubali, tukaamua kwenda kwenye mfumo ambao unakubalika na kanisa letu.
Amina. Hii kozi ya kufundisha note ni ulienda kusomea au ni utundu tundu tu na ujanja?
Nimejifunza kutoka kwa watu, maana kwaya hii ina walimu 7.
Ndio. Walimu 7.
Ikiwa na mwalimu kiongozi ambaye ni mtaalamu wa mambo ya nota. Kwa yeye ametuimarisha na walimu wengine, sasa tunaweza na sisi kusolve sheet za nota.
Amina. Wewe mtazamaji unayetazama, kama wewe ni kiongozi, kuwa na taratibu ama na mbinu za kuweza kurithisha hata wengine. Ukitoka apatikane mtu mwingine wa kuweza kuishikilia ile nafasi yako. Kuna watu wengine ama walimu ni wa binafsi, hawapendi kushare na watu wengine, lakini nilichojifunza toka kwa kwaya hii, watu hawa wanamtumikia Mungu na hawana ubaguzi kabisa. Sasa natamani kuzungumza na mwenyekiti wa kwaya hii. Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Nzuri.
Ni malengo yapi ambayo ulikuwa umeyapanga tangia mwaka 2023 mpaka kufikia mwaka huu 2024?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, malengo tuliyokuwa tumepanga 2023, tulipoingia 24 tu tulikuwa tumepanga ya kwamba tuwe na audio moja, na tunamshukuru Mungu tulifanikisha kuwa na hiyo audio moja.
Ndio.
Na baada ya robo ya kwanza ilipoisha, tulipopata hiyo audio, tukafanya taratibu ya kufanya shooting.
Ndio.
Bado tunamshukuru Mungu aliweka mkono, tayari tumeshafanya shooting na album iko jikoni, muda si mrefu itaingia sokoni.
Amina. Mtazamaji, kama mkao wa kula kitu kizuri kipo jikoni. Na hiyo video inatoka kwa jina gani?
Na hiyo video inatoka kwa jina la Hosana.
Hosana. Natamani sana nisikie huu wimbo wa Hosana ili na mimi nitakapopata tu taarifa kwamba tayari imekwisha kuivisha na mimi nipate kabisa. Hebu mtazamaji, tupate kusikia wimbo huo wa Hosana na kisha tutaendelea tena kufahamu mengi zaidi tokea kwa kwaya hii ya Chato Central.
Sasa natamani kuzungumza na katibu. Katibu wa kwaya hii, habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Ni nzuri.
Habari katibu.
Ni nzuri.
Wakati mwenye Hello. Wakati wa katibu.
Ni nzuri, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nyamgaya Mtani Mgura.
Ulipata lini cheo cha kuwa katibu kwenye kwaya hii?
Nimetimiza mwaka mmoja sasa.
Amina. Pale mwenyekiti alipokuletea kwamba wazo la kwamba mwaka huu ni lazima tupate audio pamoja na video, wewe kama katibu uliweza kupokea vipi na kuweza kuwasilisha katika kwaya hii?
Mimi binafsi nilimshukuru Mungu, nikasema tunaenda kupiga hatua kubwa sana, ikabidi tufanye majadiliano, tukashirikishana na waimbaji wenzangu.
Ni changamoto zipi ulizozipata baada ya kuwapa hili wazo lakini bado wakawa hawaoneshi ile nia na vitendo vya kuweza kufanikisha kuweza kupata audio na video?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni swala zima la muda. Changamoto nyingine ni swala zima la kupata fedha za kufanya hii kazi.
Na uliweza kutatua vipi?
Cha kwanza kabisa tulifanya maombi ya kufunga na kuomba, tukaomba, tukamshukuru Mungu na kweli Mungu alitimiza.
Amina, ubarikiwe sana. Tunasemaje kwa katibu? Mimi nitaendelea kuzungumza na waimbaji wote. Habari ya wakati huu mama?
Nzuri, habari ya wewe?
Nzuri tu. Naimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya pili.
Unajivunia nini ukiwa na kwaya hii ya Chato Central?
Kiujumla namshukuru Mungu kwa sababu tunapokuwa tukiimba, kwanza kabisa ile zoezi la nyimbo za nota, sauti ya pili huwa tunakuwa na kona nyingi nyingi zinazofanikisha uimbaji.
Jamani, amina kwa mwalimu. Narudi tena kwa mwalimu. Unawezaje kuhudumia kundi hili lote na unahakikisha kila mmoja anaimba vizuri?
Kama nilivyosema, kwaya hii imebarikiwa sana. Tuna walimu 7. Kwa tunapokuwa tumeleta wimbo mpya ndani ya kwaya, huwa sisi kama walimu kwanza tuna usovu kwenye shiti yake ule wimbo, na baadaye tunagawana majukumu. Yupo mwalimu anayehusika kufundisha sauti ya kwanza na ya pili, lakini yupo mwalimu anayehusika kufundisha sauti ya tatu na mwingine anafundisha sauti ya nne. Kwa ndani ya muda mfupi wimbo unakuwa umekamilika kwa waimbaji wote, na tukishamaliza kugawa makundi hivyo, baadaye tunaunganisha makundi ya waimbaji pamoja na wimbo wetu unakuwa umekamilika. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano kama teamwork, na kwa kweli imetusaidia kujifunza nyimbo nyingi ndani ya muda mfupi.
Amina.
Na hii mbinu nimeipenda sana. Ni wimbo gani hasa wewe mwalimu hata ikiitwa kwaya kwa kushtukizwa unatamani waimbe kwa sababu unaimbika vizuri zaidi?
Zipo nyingi, lakini kwa mwaka huu wimbo ambao unaimbika vizuri ni ule ambao tumetoka kuimba wa Hosana. Lakini kuna wimbo mwingine pia, Nchi Nzuri, ni mzuri na waimbaji wanaupenda, wanauimba kwa uzuri. Ni nyimbo ambazo binafsi nikisikia waimbaji wameenda kuimba nakuwa na uhakika kwamba watafanya vizuri.
Amina, na mimi natamani niusikie huo wimbo nao kuhusu nchi nzuri. Nimetamani sana kujiunga na kwaya hii. Nisikie huu wimbo, nikivutiwa nao sana na mimi nitajiunga na kwaya hii. Mnasemaje marafiki zangu?
Nimefika nchi nzuri na mali yote ni yangu, mwangaza wake ajabu, hakuna giza usiku. Nchi nzuri nzuri mno, nasimama kileleni pale kando ya bahari, naona majumba yangu yanayong'aa kwa utukufu mbinguni kwa Baba yangu.
Mwokozi tanitembeza kwa mazungumzo matamu, akinishika mkono mbinguni kwa Baba yangu.
Nchi nzuri nzuri mno, nasimama kileleni pale kando ya bahari, naona majumba yangu yanayong'aa kwa utukufu mbinguni kwa Baba yangu.
Nzuri, inapendeza, na mimi nimetamani kuiona ile nchi nzuri, lakini pia nimetamani kuimba. Mtanifundisha? Mwalimu upo tayari kunifundisha? Amina, mbarikiwe sana. Narudi tena kwa mwenyekiti. Pamoja na mafanikio haya, naamini katika kundi kubwa makwazo hayana budi kutukia na changamoto hazikosi. Naona mmepata mafanikio makubwa sana na mmeweza kupata video hadi mmefikia namba 3. Ni changamoto zipi zinazoikabili kwaya hii?
Changamoto inayokabili kwaya hii ni kwamba kipato ndo kinatusumbua sana, lakini pamoja na hivyo tunaamini ya kwamba audio ambayo tumeipata huenda ikatutatulia changamoto kadhaa kwa ajili ya kupata kipato ili hatimaye tuendelee kusukuma gurudumu hili la kazi ya Injili.
Ni yapi malengo yenu ya baadaye kama endapo kanisa litakubali kusapoti kazi yenu?
Lengo letu kubwa la kwaya hii, tuna uhitaji wa usafiri, maana tunapoitwa sehemu mbalimbali usafiri kwetu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunataka angalau Mungu atusaidie tupate usafiri wetu.
Amina. Mtazamaji, kama unavyoona kwaya hii nimekuambia hapo mwanzoni ni kwaya ya kiinjilisti. Wapo tayari muda wowote, wakati wowote, lakini kubwa zaidi wanahitaji usafiri ili waweze kufika pale ambapo mtakuwa mmetamani wafike. Naendelea kutembelea waimbaji. Habari yako mama?
Nzuri.
Unajivunia nini ukiwa katika kwaya hii?
Nikiwa katika kwaya hii najivunia kwa sababu kwaya hii ina walimu wengi na wanatufundisha vizuri. Kwa hiyo kwaya inapiga hatua kwa haraka, ndio maana najivunia kwa hayo.
Ni mwimbaji gani unayeona kwako ni mfano wa kuigwa na wengine?
Uimbaji ambao unapaswa kuigwa na wengine ni uimbaji ambao tunaoimba sisi wa kutumia nota. Huu ndio uimbaji ambao unaotakiwa sasa, uimbaji wa Kiadventista wa Sabato.
Amina. Na katika uimbaji huu wa Noten, ni mwimbaji gani ambaye unaona kwako ni mfano wa kuigwa?
Mwimbaji ambaye ni mfano wa kuigwa ni mwalimu wetu ambaye anaitwa Abbas Mbavu.
Anaitwa
Abbas Mbavu.
Abbas Mbavu. Punga mkono. Mtazamaji, kwa leo hatujapata nafasi ya kuwa na mwalimu wetu, lakini kumbuka tu kuna kwaya zingine huwa hawapendi walimu wao, lakini hii ni mfano wa kuigwa. Mwimbaji mzuri wao wameona ni mwalimu, lakini mimi nimeona na masololisti hapa. Sololisti, unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Ile sauti iliyokuwa inasikika ni ya kwako au ni ya mitambo?
Ni ya kwangu OG.
Tupe kidogo, tupe kidogo tuonjeshe.
Harufu ya kupendeza inarushwa na upepo, maua yake mazuri kwa kijito cha uzima.
Jamani, amina kwake. Anaenda na mapigo japo hata hajawekewa kinanda. Jamani, tumpatie amina. Ama kwa hakika najifunza mengi zaidi toka kwa kwaya hii. Natamani sasa niongee na mkuu wa mawasiliano. Mawasiliano ya mtazamaji, mimi nitazidi kuzungumza na waimbaji wote. Wapo tayari na sasa tunahitaji kupata mawasiliano ili tunapowahitaji tuweze kuwapata kwa uzuri kabisa. Moja kwa moja nitaenda kwa mwenyekiti kwa sababu ndiye anaongoza kundi hili lote. Mwenyekiti, kwaya hii kuna mtu mmoja ameipenda kwa namna moja ama nyingine na natamani imhudumie anapokuwa na makambi au mahubiri. Unaweza kutupatia mawasiliano ili waweze kuwapata kwa uzuri.
Namba yangu mwenyekiti ni 0748 26 27 82 na namba ya katibu
0768 43 64 53. Napatikana muda wote. Karibuni sana.
Hawa watu wanapatikana muda wote.
Hizi nyimbo ambazo umesema tayari kuna video zingine mbili zipo zinasambaa kote duniani, ninaweza kuzipata nikija hapa kanisani au pia kwa YouTube tunapatikana?
Hapana, haziko YouTube, ziko tu kanisani. Maana ni nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba kwa mfumo ule wa zamani ambao tumeuacha, ndio maana hatujaamua kuzifungulia YouTube.
Na kwa sasa hii album ambayo umesema inatoka kwa jina la Hosana, na yenyewe pia itabaki hapa kanisani au itaenda YouTube?
Itaenda YouTube.
Amina. Hawa watu wamejikita katika swala zima la kiuinjilisti, hawataki yale mambo mengi ya kuweza kucheza. Kuna kwaya zingine zikiwa zinaimba unaona na wewe unashawishika kucheza, lakini hii unashawishika kufanya uinjilisti. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia pale tulipoanza kipindi chetu mpaka hivi sasa tumefikia tamati. Nami sina budi kukuletea nyimbo tatu mfululizo. Hizi nyimbo ndizo ambazo zitatutamatishia kipindi hiki cha Karama na Uimbaji. Kwa nami Stella William, bila kusahau waliokuwa nyuma ya kamera Frankie pamoja na Gideon. Wote hawa tulihakikisha kipindi hiki kinakujia kwa ubora na kwa uzuri zaidi. Bila shaka mweza kufahamu kwaya hii imetoka mbali sana, ina video wamefikisha tayari tatu, na hii ya tatu bado ipo jikoni, na hivyo kamkawa kula kwa kitu kizuri kinachotoka kwa jina la Hosana. Barikiwa na nyimbo hizi tatu, na hapo ndipo tutakuwa tumefikia tamati.
Nampenda Yesu wangu kwa maana alinifia mimi, aliacha enzi yake juu mbinguni kwa ajili yangu mdhambi. Alipigwa mijeledi, kafa kifo cha aibu, ndiyo maana ninawaambia nampenda Yesu wangu, ndiyo maana ninawaambia nampenda Yesu wangu. Je, ni nani katika hii dunia anayeweza toa uhai wake kwa sababu ya rafiki yake au kwa ajili ya ndugu yake? Tafuta ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Tafuta ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Dhambi zangu zote Yesu alibeba ili nipate haki. Pale mwovu aniangushapo mimi, nitakaswe kwa damu yake. Kwa imani na mwendea, inapata msamaha. Ndiyo maana ninawaambia nampenda Yesu wangu. Ndiyo maana ninawaambia nampenda Yesu wangu. Je, ni nani katika hii dunia anayeweza toa uhai wake kwa sababu ya rafiki yake au kwa ajili ya ndugu yake? Tafuta ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Tafuta ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Nakusihi sasa leo ndugu yangu, njoo kwake Yesu upone. Yesu atega mikono yake sasa, uje kwake akupokee. Atasamehe kabisa, wala hatazikumbuka dhambi zako zote ulotenda, zitasamehewa zote. Dhambi zako zote Katika hii dunia anayeweza toa uhai wake kwa sababu ya rafiki yake au kwa ajili ya ndugu yake. Tafuta ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Tafuta ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Je, ni nani katika hii dunia anayeweza toa uhai wake kwa sababu ya rafiki yake au kwa ajili ya ndugu yake? Tafuta ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Tafuta ulimwenguni